Mchezo umemalizika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na TP Mazembe ameshinda goli 1-0 dhidi ya Esperance Tunisia. Mazembe alikabidhiwa nchi na uwanja kwa walio karabati uwanja, wamemwachia Mazembe na kautendea haki. Ofisa mume, shwari?
Shwari, shwari mzima kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama Mazembe.
Simba wamemwachia uwanja Mazembe na Mazembe ameutendea haki uwanja
Ndio. Kusema kweli Mazembe hajatuaibisha. Ametutendea haki kwanza wa Tanzania, maana tulikuwa tunawashangilia na yeye mwenyewe kautendea haki. Kwa hilo tunampa hongera TP Mazembe. Kunguru amefanya vitu vizuri sana. Hivi ndio unavyotakiwa, unapewa uwanja unautendea haki, unakabidhiwa nyumba unaitendea haki. Hivi ndio tunavyotaka sisi wa Tanzania. Mazembe katukosha kusema kweli, tuna furaha kabisa, tuna furaha kabisa.
kama alivyowakosha Simba Sports.
Simba katoa suluhu na katukosha kinamna yake, lakini kwamba katoa suluhu kiunyonge, lakini kama angempiga mtu angetukosha zaidi. Unajua kwamba TP Mazembe anajifunza kila siku na yeye anazidi kuwa mzuri. Kucha zake zinaanza kurudi kama zamani. Na Simba ni ajitahidi kwa sababu Simba unaambiwa afiki nusu. Simba hata ukianza robo finali anaishia robo finali hiyo hiyo. Hana mtindo wa kufika nusu nusu, kwake ni mwiko, lakini sisi tunamwombea afike hata nusu siku moja.
Kwa unaamini Simba anaweza kwenda kupindua meza kule Misri Cairo?
Tatizo unaambiwa kwamba Simba akifika robo nusu hawezi kufika. Haya mashindano hayo ameambiwa hii ndio robo, fika nusu ameshindwa. Lakini sisi tunaomba kwamba akapindue nani kule mazuria. Kairo meza hakuna mazuria kule, akapindue kabisa, tunaomba hivyo. Tunajua tena sisi wote wa Tanzania. Yeah.
Mmesikia dua yake?
Dua yake nimeisikia, lakini kwangu mimi pia naomba dua, lolote linaweza likatokea, lolote. Huu ni mpira, sio kila siku kusema kwamba eti Mwarabu anaweza sisi akatutoa. Lolote linaweza likatokea, Simba akaonyesha maajabu na tukaenda nusu finali.
Mmeshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ambao mara nyingi mmekuwa mkiutendea haki mnapokutana na Al Ahly. Amuoni tayari mshaitupa karata yenu ambayo mlikuwa mkiiamini?
Hakuna, mchezo ndo ulivyo, kila mtu kajipanga. Umeona, huwezi kila siku eti kuja na ile ile kwamba eti tunashinda kila mechi tunashinda na Waarabu kila wakija hapa hawatoki. Yaani game ndo ilivyo. Wewe huwezi kila siku kwamba utakula wali tu wali tu, kuna siku utabadilisha, utakula makande, utakula nini. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo sio kila siku yani tutegemee kwamba kila anakuja hapa sisi tutamfunga. Hiyo imetokea, tumeshatoka 2-2, tunaenda tena huko kupambana. Mungu atajalia, tunaweza tukawafunga watu midomo.
Faisali Bangala, Juma Shabani, Mudathiri Yaya, Farid Mussa, Shua Boy wamebadilishana jezi.
Ndio. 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 Yeah.
Wale wameenda Chamanzi, wengine wamekuja Jangwani. Ni dabi ya namna gani kesho?
Kesho ni katika nje ya uwanja ni dabi, lakini sisi kesho tunaonekana tunacheza na Lipuli ya Iringa. Tunampiga nyingi sana. Nje ni dabi kwamba Yanga na Azam. Lakini sisi tunamkunguta tu, kwani utasikia wenyewe wanasema tu nakamia Simba Yanga naogopa. Sisi kesho tuko vizuri. Kikosi chetu sisi ukikitaja kile kinatisha. Sasa sisi tunataka kesho tumpige mtu hata 3, 4 mpaka 5. Aswasa katika kumwadabisha yule tunataka tumtie 6. Hichi ndio kikosi cha Yanga ambacho ndio kikosi bora katika Tanzania na Afrika nzima. Tumefika shirikisho finali na ili hapa kombe la klabu bingwa tunachukua. Kesho Azam tunampiga, tunachukua tena ligi NBC mara 3 mfululizo. NBC ni kombe ambalo ubingwa anapewa milioni 600. Hajawahi kupewa mtu yoyote katika NBC tangu ianze duniani. Ndio sisi na ndio sisi tunachukua mara 2 mfululizo. Simba hajawahi kuchukua, Azam hajawahi kuchukua tangu NBC ianze. Ndio sisi tunachukua mara 3 mfululizo. Kwa hiyo kesho Azam sisi tunapotaka jambo letu atulie. Tunamfunga. Yaani mimi nakwambia tunamfunga.
Faisal top scorer namba 2 akiwa na magoli 5 mbele ya Jean Baleke. Unamzungumziaje Faisal Bangala watoto wenu kuelekea katika mchezo wa kesho?
Yaani Faisali ni kama chizi kashaenda kwenye jalala, aponi tena. Yaani Faisali hawezi tena kuwa kama Faisali yule alivyokuwa Yanga. Tena kasharuka kama mkamateni kaka yenu akivuka soko. Yaani Faisali sasa hivi kashavuka soko, kashavuka jalala, basi tena kashapotea. Sisi kwetu kesho mtamtoa dakika 40, 30. Kama kocha ana uvumilivu zaidi atamtoa kipindi cha pili. Lakini kama kocha hana aibu anaweza akamtoa hata dakika 30. Kesho Faisali hawezi, atalalamika tu. Ataweza kupewa hata umeme. Mimi nakwambia Faisali kesho anaweza akapewa umeme kwa sababu atacheza alafu atapanic. Wewe unataka ujititimue mbele ya Yanga. Si unaona ile mechi tulicheza nao mbele ya Faisali, tumwapiga Azam. Wametulia. Sasa tuna jipya kwa Faisal. Faisal mwanetu mwenyewe tumemkuza, basi mwache hangaike huko, apotelee huko anapopajua yeye, apotee kabisa.
Mtamzomea?
Kabisa. Kwa nini tusimzomee sisi watu wa Yanga? Kwani kimataifa ile mimi namzomea tena vibaya mno. Na sisi Yanga tunasema kwamba Faisali tutakuzomea. Sio Faisali tu. Yoyote anayevaa jezi ya Azam tutamzomea kesho.
Umewasikia?
Hey, nimewasikia ila mimi kesho naenda kubeti.
Unabetije?
Kesho, yaani kesho na beti. Kesho na beti, huyu lazima apasuke. Huyu.
Mimi napasuka na huyu.
Mimi siliwi kesho, nakwambia unanijua, kwetu nakujua.
Jamani.
Naenda kubeti kesho na nikipata mzigo nitakupigia simu uje ule biriani.
Bwana sikiliza, Yanga kesho akishinda mimi sirudi nyumbani. Mbele ya mke wangu nasema mimi kesho Yanga akishinda mimi mke wangu niache nipotee hata wiki. Sirudi nyumbani mimi. Tupinge hivyo, mimi sirudi nyumbani kesho.
Unasemaje?
Sema.
Nakwambiaje? Ndoa ni ndoa.
Mimi sirudi.
Huwezi kuingiza mambo ya ndoa eti usirudi nyumbani.
Ndoa ni mimi sirudi. Mamangu nakwambia kesho Yanga akishinda mimi sirudi nyumbani.
Mimi nishakwambia kwamba kesho mimi naenda kubeti.
Haya ukishabeti.
Hayo masuala wewe ya kutokurudi nyumbani utajua wewe, lakini mimi naenda kubeti kesho.
Hivyo kubeti. Kubeti si kuna kula na kuliwa. Kuna kula na kuliwa. Kama huyu akiliwa mimi sirudi nyumbani wiki, mtanitafuta nyinyi na naenda kuoa Mwarabu.
Sawa sawa.
Naenda kuoa mimi mke wa Kiarabu. Mimi namwambia kweli, sirudi kesho nyumbani. Yaani kesho nabeba nguo zangu hata mbili tatu. Tunashinda tu, Azam kapigwa pa, nabeba kibegi changu Tanga wiki nzima.
Kama Mbosso.
Wiki nzima nakwambia.
Bwana Mshume, nasema asante kwa time yako bwana.
Bwana rafiki yangu huyu hapa umemwona huyu? Huyu ana jambo lake kesho. Mwambie mwenyewe akwambie.
Jambo gani?
Huyu jamaa tunatembea naye, hana pa kwenda huyu, tunaye, tunaanza naye kazi sasa hivi. Kwa hiyo jamaa
Nini tena?
Basi usimtoe.
namtoa. Amtoe.
Usimtoe. Wewe.
Alafu sisi tunamwangalia.
Mtoe tumuone, mtoe tumuone.
Wewe. Wewe.
Huyu
Kafichwa. Kafichwa.
jamaa kayakanyaga. Umeelewa? Huyu jamaa kamshika shetani tena muda wa usiku. Ushamshika shetani muda wa usiku, nafikiri kinachofuata nini? Bora shetani umshike mchana, ukishika usiku babu umeisha. Kwa huyu sasa kafikia sehemu ambayo tumeshajeruhiwa na wewe mwenzie ameshatia doa. Wewe mwenzie mwenyewe mwenzie yule anashuka daraja. Yaani ukifunga Yanga tu muondoka darajani. Kama anataka baki asishinde. Kama anataka aondoke basi afunge Yanga. Huyu huyu tunabaki naye.
Kwa nini?
Unajua kuna taratibu zetu sisi wenyewe. Umeona huyu jamaa kwa sababu EF mwenyewe kajipendekeza mwenyewe katuchokoza, basi ye adhabu yake ni kushuka daraja tu. Basi ndio adhabu yake kubwa. Lakini kama na huyu jamaa kama anataka hayo basi ashinde kesho kama anayaweza.
Basi tusubiri kesho tuone.
Na wewe utaona pia.
Sawa. Tutakutana hapa hapa.
Hapa hapa.
Sawa.
Haina noma.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.